Hilo limetokea Machi 15 majira ya jioni, limeibua maoni mseto kwa wakazi wa mtaa huo, huku mwenye eneo akielezea alivyopata taarifa za kichanga kuwepo mtaroni.
Nilikuwa kwenye shughuli zangu ni za hapa hapa nyumbani, nikafuatwa na jirani akaniambia njoo, njoo uone kuna tukio lilotokea hapa nyuma ya mtaro wako. Nikasema kuna nini? Kuna mtoto katupwa. Ikabidi sasa nizunguke sasa, kweli kukuta ni mtoto katupwa, na sijui ni muda gani, maanake mimi asubuhi kote nimezunguka maeneo hayo na nimesafisha mimi mwenyewe, sikuona mtoto. Sasa namuuliza, wewe umeambiwa na nani hizi taarifa? Anasema kuna watoto waokota makopo ndo wamekuja wakaniambia kwamba kuna mtoto pale nyuma. Kwa kweli hichi kitendo kimenisikitisha sana. Wewe mama, mama kama mama unabeba mimba miezi yote hiyo, unajifungua mtoto unamtupa.
Kwa kweli tabia hii ya wakina mama kuendelea kutupa watoto mitaroni, kwa kweli mpaka mimi mwenyewe najiuliza, sijui wanakutana na changamoto zipi. Maana mimi najua kama hatimaye mwanamke umeshajibaini kwamba ni mjamzito, haijalishi yule mtu ambaye umemwambia ni mimba yako alafu akaikataa, akisikupelekee wewe kukitupa kile kiumbe, wewe pambana nacho kwa mazingira yoyote, Mungu atakusaidia unajifungua salama. Lakini si kuchukua maamuzi ya kutoa kitoto kichanga hiki ukatupa, kwa kweli tunakuwa tunamkosea sana Mwenyezi Mungu.
Mtendaji wa kata ya Kalangalala Hamadi Hussein anasema serikali kupitia vyombo vya usalama vitahakikisha aliyefanya tukio hilo anapatikana.
Na tukio hili limetia aibu kwa kina mama, sababu unabeba mimba ya miezi 9 alafu unatupa mtoto kwenye mazingira kama yale. Kitendo kina kilani sana, na kilani kwa kina mama, haijamtendea haki huyo mtoto. Mtoto amemtupa tena kwenye maji machafu. Sisi kama kata au kama wadani na tumwagiza mtendaji wa mtaa husika wafanye uchunguzi wa kutosha mpaka huyo mama alifanya kitendo apatikane.
Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Geita, mkaguzi msaidizi Peter Nkwabi anasema walipata taarifa za tukio hilo kutoka kwa raia wema, wakafika kufanya uokozi.
Crew ya zamu tumefika kwenye saa 10:46 na ukuta mtoto ametupwa kwenye mtaro, na sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji tulimchukua yule mtoto na kuwakabidhi polisi kwa ajili ya utaratibu mwingine.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.